Hatimaye kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua leo amemchagua mgombea mwenza wake Augustine Chemonges Lotodo ambaye ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wa Martha Karua katika uchaguzi wa Machi tarehe 4. Mgombea wa urais Martha Karua aliyasema haya katika hafla iliyoandaliwa katika makao makuu ya chama hicho.
A person of unmatched commitment and passion for this country. Without much ado, ladies and gentlemen, I want to present to you my running mate, if the door could allow,
Mgombea urais kupitia chama cha NARC Kenya Martha Karua hatimaye amemtaja mgombea mwenza Augustine Chemonges Lotodo. Augustine amekuwa mbunge katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwenye kikao na wanahabari hapa Nairobi, Karua amesema amemfahamu Lotodo kwa miaka mingi na ana imani kuhusu utendakazi wake.
a person who shares with many Kenyans the history of deprivation and marginalization, which is the history of our arid and semi-arid areas. Our constitution takes these issues very seriously. We
Augustine kwa upande wake ameeleza matumaini aliyonayo kwa Karua ataibuka na ushindi kwenye uchaguzi wa Machi tarehe 4.
As someone who comes from a small and marginalized community, I know and will work to better the problems that have been ignored for too long, particularly security, healthcare, infrastructure, education, and respect for the Constitution. These are things that benefit all Kenyans.
Haya yanajiri huku aliyekuwa mwanachama wa NARC Kenya, mbunge wa Garsen Danson Mungatana akieleza hisia zake za kuiacha chama cha NARC Kenya.
Sasa nikamweleza mama, akasema hapana, mara ya kwanza. Mara ya pili nikaita watu wengi zaidi, mashahidi, nikamweleza. Mara ya tatu nikamwambia sasa mimi nitakuombea kila laheri, na mimi huo mkono wangu ndio huo wa buriani, naondoka hapa.
Hatimaye mgombea wa kiti cha NARC Kenya Martha Karua amevunja mbarika kuhusu mgombea mwenza wake. Iliyobaki basi ni Wycliffe Musalia Mudavadi kumchagua mgombea mwenza wake. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.